Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kuna jambo moja naomba nilitolee ufafanuzi. Serikali iliyokuwepo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi, na inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Sasa leo hii unatofautishaje serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi? Awamu ya kwanza ilikuwa ni ya CCM, ya pili ya CCM, ya tatu ya CCM, ya nne ya CCM na ya tano ya CCM. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli akizindua kiwanda ambao jengo la msingi, jiwe la msingi liliwekwa na Kikwete, hapo kuna tatizo gani? Maana watu wanaleta hoja ambazo hazina mashiko. Tumepewa nafasi hii kutoa michango, naomba tutoe michango ambayo inaleta tija. Mfano mdogo tu, mimi Mzaramo nitatoa mfano. Leo hii kaka yangu Kubenea ameenda kuoa. Baada ya harusi akitembea na mke wake, watu watamsifu, Kubenea una mke mzuri, alimlea yeye. Kwa nini asisifie wazazi walomlea yule mke? Nimetolea mfano. Utapewa sifa wewe mume wa yule mke, ingawa hujamzaa wala hujamlea wewe. Kwa hiyo mafanikio ambayo leo hii tunajivunia wa awamu ya tano yanatokana na misingi mizuri ya Chama cha Mapinduzi na serikali zake. Mheshimiwa Rais alipokuwa anaomba ridhaa ya kuongoza nchi hii, wimbo wake mkubwa ulikuwa kwamba tunaenda kujenga Tanzania yenye viwanda. Na nampongeza Mheshimiwa Rais, ameanza kuweka mikakati ya kitaifa ambayo itatupeleka kwenye uchumi wa viwanda. Uwekezaji kwenye reli kwenye kiwango cha standard gauge kinaenda kuwekeza kwenye uchumi wa viwanda. Ununuzi wa ndege ambao tunafufua shirika letu la ATCL. Leo hii lazima tutambue tunasafirisha minofu ya sangara kwanza nje ya nchi, tunasafirisha maua, tunasafirisha mboga mboga. Leo tumeanza kununua ndege za abiria ndogo mpaka kubwa. Najua huko mbele tutaenda kununua ndege za kusafirisha mizigo. Kwa hiyo zile bidhaa zetu tutazisafirisha kwa shirika letu, tuta enjoy economies of scale. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba uwekezaji huu, kwamba Mheshimiwa Rais anasimamia kauli yake na kwa level yake ya juu kabisa ameonyesha. Sasa pia kwenye uwekezaji wa Stiegler's Gorge kwenda kuzalisha umeme, yote hii tunaona kwamba tunaenda kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Waliokuwepo chini ya Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri, hususan Waziri Mwijage, kama uthubutu wa Mheshimiwa Rais kuwekeza kwenye haya mambo, je, wewe unaendana naye? Kila saa anasimama Mheshimiwa Rais kuambia wasaidizi wake, hivi kweli mnaelewa mimi ninayoyahitaji? Je, mnasoma mimi nini ninachokitaka? Tunakuomba Mheshimiwa Mwijage, lazima ujiulize. Mtu akikusifia makofi matatu hayazidi. Kwa hiyo je, unaendana na ajenda? Tunaomba, mimi na neno moja tu Mheshimiwa Waziri, naomba uwe serious kwenye hii ajenda ya viwanda na uwekezaji. Swala la tatu, tunaenda kujenga viwanda na viwanda tayari vipo vya ndani, tunavilindaje? Maana kuanzisha kiwanda ni jambo moja, lakini kulifanya viwanda hivi viwe endelevu na vizidi kukua, lazima tuweke ajenda muhimu. Je, Mheshimiwa Waziri, naomba ukiwa unakuja kujibu hoja utuambie una mipango mikakati gani ya kulinda hivi viwanda ambavyo tunavianzisha. Unaweza kuanzisha viwanda vikatoa bidhaa visinunulike, na leo hii tunawaambia wananchi wetu tuwe wazalendo, tununue bidhaa za ndani, lakini unaweza ukakuta nguo kutoka China ina bei nafuu kuliko nguo iliyotengeneza Mwatex. Na haya matatizo tunasababisha wenyewe. Viwanda vya ndani vinaonewa, urasimu ni mwingi, umangimeza umejaa, utitiri wa kodi, usumbufu ambao hauna sababu. Mwenye kiwanda atafuatwa na halmashauri, mwenye kiwanda atafuatwa na mbunge, mwenye kiwanda atafuatwa na diwani, atafuatwa na OSHA, atafuatwa na wizara. Yaani imekuwa ni usumbufu, ni usumbufu. Tunawaambia wawekeze hela, tunawapa Presha katika kurudisha mitaji yao na kuweza kujiendeleza. Nitatoa mfano mdogo. Leo hii mtu akileta nyuzi ama nguo kutoka nje ya nchi, ataleta estimate za uongo, atawekwa kodi ndogo, lakini huyu mwenye kiwanda ndani atachajiwa kodi nyingi. Mwisho wa siku cost of production inakuwa kubwa, anashindwa kufikia break even, anafeli. Kwa hiyo lazima tuangalie na tuwe na mikakati. Naomba, nasisitiza, ukiwa unajibu hoja unijibu kwamba una mikakati gani katika kulinda hivi viwanda na uwekezaji wa ndani. La tatu, kitu chochote lazima kiwe na washikadau. Waheshimiwa mawaziri wote kwa ujumla, hasa waziri wewe wa viwanda, jamani, msiwaogope wafanyabiashara, msiwaogope wawekezaji. Hii inaenda kwenu waheshimiwa mawaziri na watendaji. Mfanyabiashara ataomba appointment na kuonana na waziri au mtendaji, mtamkwepa. Mnamkwepa nini? Yule ndo mdau wako, ukaa naye ujue changamoto zake, kaa naye na yeye umueleze mambo na mikakati ya serikali. Utapigiwa simu na mwekezaji, anaogopa, utaki kumuona wa nini? Utapata wapi information za kukusaidia? Kama mtu mla rushwa atakuwa mla rushwa tu. Rushwa ziko zina aina nyingi sana kupatikana. Kwa hiyo tusiwakwepe hawa watu, lakini pia nikupongeza Mheshimiwa Mwijage, maana naona jana ulialika wadau wako wamiliki wa viwanda akiwemo mzee wangu Kilua, mmiliki wa Kilua Group. Kwa hiyo hilo nalo nikupongeza, lakini wengine wote tusiwaogope, hawa ni wenzetu. Wanasema when government works, business community runs. Kwa hiyo hawa ni wadau wetu, tusiwakwepe, tukae nao, tujue changamoto, tuweze kusaidiana kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Kuna swala naomba niliweke vizuri. Na declare interest, mimi ni mkulima na ni mchuuzi wa mazao. Kwa hiyo nikiongelea natafuta soko la ufuta, nafuatilia kwenye soko la dunia, nafuatilia nchi za wenzetu hali yao ya kuvuna, maana lazima tuelewe, sio Tanzania peke yake duniani ndio inayolima. India, kwa taarifa tu mtambue, kwa mujibu wa FAO, India ndo nchi ya kwanza inayolima mbaazi duniani. Lakini India ndo nchi ya kwanza ambayo pia inanunua duniani. Na yote kwa sababu India ndio mtumizi wa kwanza wa mbaazi. Tofauti na chakula, India anakamua mbaazi mafuta. Kilichotokea msimu wa 2017 2018 kuhusu mbaazi, maana shutuma nyingi zinaenda kwa serikali. Penye kushauri tushauri ukweli, penye kukosoa tukosoe ukweli, na kwenye kusifia tusifie ukweli. I'm talking because I know. Mimi nilikuwa nafuatilia swala la mbaazi. Kilichotokea msimu uliopita, India ili overproduce mbaazi. Na mimi nilikuwepo kule na nikaenda Lower House bungeni kwao, na siku hiyo nilikuta mjadala, wabunge wa upinzani umewachachamalia serikali wakiwaambia, najua mmeenda nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, mmekubaliana kwamba mta import mbaazi kutoka kwao. Sasa wakulima wetu wamelima hawana soko, tunaomba muweke export, muweke ban kwenye importation ya mbaazi kutoka nchi za Afrika. Kwa hiyo tulioathirika sio Tanzania peke yake, ni pamoja hata na jirani zetu Malawi ambao wanalima kuliko sisi. Kwa sasa usiwe wimbo wa kuikosoa serikali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na ndio maana naunga mkono jibu la naibu waziri alosema kwamba hata na sisi tujifunze kula mbaazi. Sisi ni wabunge tumeaminiwa, lazima tujiongeze kwenye kudadavua mambo. Hajamaanisha ukapike nyumbani kwako. Tucultivate tabia ya sisi kuwa wa kwanza kutumia bidhaa tunazozizalisha. Na mimi nikaenda mbali nikasema ili serikali muwe mfano, basi kule magerezani na wapi na mashuleni tunapeleka vyakula, tuwafundishe kule kula mbaazi instead of maharage, ili nyie muanze kama mfano. Na sisi tunapoenda majimboni, mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu mnaongelea mafuta, mnaongelea sukari, tuseme na mbaazi, hata kiafya ni nzuri. Kwa hiyo lazima sisi tuwe mfano, bidhaa zetu sisi tu watumizi wa kwanza. Leo ndo kinachotukuta, ufuta wote tunautoa nje kwa sababu hatujui umuhimu. Unaambiwa duniani, hata hii hali zetu tunaongea cholesterol free, it's not true.
Mafuta ambayo hayana lehemu kabisa ni mawili, mafuta ya ufuta na mafuta ya nguruwe, pig fat. That is the truth. Kwa hiyo leo hii tunasafirisha ufuta wote kwenda nje kwa sababu hatuko aware kuhusu. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja na washukuru sana.
Asante sana. Huyo ndio Mariam Ditopile. Asante sana.